Mbosso Mshedede ametangaza kuachilia album na already ameshaanza kutoa vionjo vya nyimbo zake. Rayvanny ametulia sana bila kurelease kwa muda na kuna dalili kwamba anaandaa album. Kulingana na rumors ambayo inaendelea mitaani, Rayvanny anaandaa album mpya. Diamond Platnumz tunavyomjua Simba alikuwa ameahidi kwamba kabla mwaka ijaisha ataachilia albamu yake, lakini sasa tuko na information kuhusu Harmonize. Ametangaza rasmi kuachilia albamu yake hivi karibuni na ameipatia jina Made for Us. So ni album ambayo tunaitagia kwa hamu na gamu, labda ni itafunga mwaka na hizo zingine ambazo zinakuja. So we know Harmonize pia si mchache ikifika ni upande wa uandishi. Kama ile albamu yake ya High School iliyopita, mliona Harmonize kwamba alifanya maajabu kwenye albamu hiyo. Na kwa hiyo album, kusema ukweli, mimi wimbo ambaye niliipenda sana, yenye napenda mpaka sasa hivi ni Mtaje, ambayo alikuwa amemwandalia mke wake mwenye ni mke wake sahi Kajala Masanja, na kipindi hicho ilipata bado hawajaingia kwa mahusiano ama wako wamejitambulisha huru kwamba wana date. So right now as they are dating we expect more love songs kumtumia huyo mke wake Kajala na mashabiki as a full. What do you think about the album and about the number of songs zenye zitakuwa kwa album zinaweza kuwa ngapi? 20, 15 ama ngapi? Let us wait and see. Stay tuned, I'll be updating you every minute yenye matokeo inatokea. Thank you, Jack Blue Africa.